Lakini Lengai Ole Sabaya, unaonekana kuzungumza wewe hivi sasa mara baada ya Lazaro Nyalandu kuweza kujiuzuru nafasi yake. Mlikuwa wapi kipindi cha nyuma kuzungumzia madhaifu hayo ya Lazaro Nyalandu?
Kaka, amweki kumbukumbu. Nimeshasema na narudia kusema kila siku, Chama cha Mapinduzi kimebeba makokoro ya kila aina. Hapa kuna watu wasafi na watu wachafu. Mwenyekiti alipokipokea chama hiki akisafishe, ni lazima wale ambao hawatahimili vishindo waondoke. Viumbe dhaifu lazima viendelee kupisha viumbe vyenye nguvu, kwa sababu vishindo vya viumbe vyenye nguvu vitawatisha makusudi. Na nisikilize,
Lakini hamjaonekana kutaja ama kutaja udhaifu huo wa mbunge. Mmeonekana sasa baada ya mbunge kutangaza mwenyewe kuondoka na kujiuzuru nafasi yake.
Sikiliza, Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake kaka, wa natural selection wa kuwaondoa watu, na mara zote nimekuwa nikisema kuna viumbe dhaifu, na hata leo nakuambia angali Nape na huyu hajaondoka bado, naye ni kiumbe dhaifu ambalo joto limemzidi CCM, na usishangae naye kesho akaama. Na nimekutajia kukupa mfano kwamba hao ni aina ya viumbe ambao hawatahimili vishindo vya rais wa nchi hii. Tumekuwa tukisema mara nyingi, nao watu wakina Lazaro Nyalandu walizoea starehe na anasa. Watu hao walipewa majukumu na wananchi kuwapunguzia ukali wa maisha, wakazigeuza zile ofisi zao kuwa mapango ya walanguzi, na bado wapo wengine, na ndio maana unaona hata wakina Nape baada ya kuwakimbiza kutoka kwenye uwaziri tu wamegeuka, sijui wamekuwa sijui yule ni muimba tarabu maskini, kwa sababu tu ya kile ambacho wamenyang'anywa hawakukizoea. Utaratibu na mkataba alionao rais na serikali yake ni mkataba wa kazi. Ukishindwa kaka, lazima utaondoka hata uwe nani. Ndio maana nakwambia Nyalandu huyu ana tuhuma nyingi. Nyalandu huyu ndo amekuwa Mtanzania wa kwanza akapewa uwaziri na rais wa nchi, lakini uwaziri wa maliasili na utalii akaishia kila siku kutumia bilioni 2 kwa siku 7, akienda na wanawake Ulaya kupiga nao picha. Yeye ni matukio yake, huo kwake ndio uwaziri na heshima kwenye taifa hili. Ndio maana nasema zipo tuhuma ambazo hazijakanushwa kwamba bwana huyu anashiriki moja kwa moja kuwafadhili walanguzi na mabeberu wanaolidhulumu taifa letu. Na kwa taarifa yako tu ni kwamba jana waziri rafiki yangu Kigwangalla aliwatangazia kihama majizi wote. Kwa hiyo kwa vyovyote ilikuwa ni muda wao kukijisalimisha na kukimbia, na kwa sababu kuna chama ambacho kinaweza kupokea udhaifu na viongozi wao wako tayari kufanya madili ya aina yoyote ili mradi tu wapate fedha, watampokea na watamuita shujaa. Lakini historia itaandikwa leo kwamba jizi namba 1 lililoidhulumu taifa hili kwenye eneo la maliasili limetuondokea, na nasema hivyo kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu kama hajashiriki kuiba, basi alishindwa kusimamia rasilimali za nchi hii, na viumbe hivi ndio vilisababisha Sodoma na Gomora ikaunguzwa kwa sababu ya madhambi yao haya. Huyu mtu hana lolote. Fuatilia, we ni mwandishi wa habari, fuatilia historia yake na ile NGO inayoitwa Good Samaritan iko nadhani Washington. Wafuatilia namna huyu bwana alivyokuwa na madili ya kupiga fedha. Sehemu yoyote zinapotajwa fedha na usaliti, kama ambavyo ikitajwa usaliti kwenye maandiko ni Yuda, na nakuambia na sehemu yoyote ikitajwa fedha na madili ni Lazaro Nyalandu. Sasa tunamwambia aondoke na watu wake, hilo sio pigo, ametusaidia kutupa heshima, na ninadhani chama hiki ni makini. Asingeondoka kingemwahi na angeshughulikiwa tu kama mhalifu mwingine wa kawaida.
Hapa ni Radio Sunrise, tumekutafuta na tukasema kwa sababu kuna jambo ambalo linaonekana kuwagusa ninyi kama Chama cha Mapinduzi. Mbunge wa Singida Kaskazini Mheshimiwa Lazaro Nyalandu leo ametangaza kujivua ama kujiuzulu nafasi yake ya ubunge na nyadhifa zote alizonazo ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Hili umelipokeaje?
Anasema mwenyewe amejiuzuru kwa sababu gani huyo?
Kwa mujibu wa taarifa zilizopo kwenye mitandao na sauti yake iliyonukuliwa pia na kipindi hiki, amejiuzulu nafasi yake kwa sababu ya kutoridhishwa na hali ya serikali hivi sasa ya awamu ya tano inavyoendelea kufanya kazi zake.
Nakushukuru sana. Sasa bana, kama alivyosema Lazaro Nyalandu, serikali hii ni sababu wakati akiwa waziri wa maliasili na utalii, yeye ndo alikuwa kiongozi wa kwanza kushuhudia twiga wakipandishwa ndege Qatar Airways kutoka Kia kwenda Dubai, na kwa maana yake huo ndo ulikuwa mwelekeo wake. Kwa hiyo ule mwelekeo aliouzoea wa kupandisha twiga ndege umekosekana kwenye serikali hii. Huyu bwana na aliwapandisha tumbili kwenye ndege, yani KLM ikawapa lifti tumbili kima bila passport, wakaenda Ukraine, na alisimamia hilo na analifahamu vizuri.
Huyu bwana wakati akiwa waziri wa maliasili na utalii, ni katika kipindi chake twiga wetu walioko kwenye hifadhi za Selous, walioko Ruaha na walioko Serengeti walihatarishiwa maisha yao kiasi kwamba shirika la wanyamapori duniani likatoa takwimu na kusema kama ujangili huu utaendelea kwa miaka mingine 5 basi wangepotea kabisa, yani kungekuwa na extinction. Na yeye Lazaro huo kwake ndio mwelekeo mzuri wa serikali inayofanya kazi. Na maanake serikali aliyokuwa anaisimamia wakati huo na wizara iliyokuwa inaua tembo, na nikwambie tu nikukumbushe, bwana huyu angali akiwa naibu waziri wa maliasili na utalii, ziko tuhuma ambazo hazijakanushwa mpaka leo kwamba alishawahi kukamatwa, kuzuiwa geitini Singida wakiwa wamebeba nyara za serikali na baadaye wakaachwa, mambo yakaendelea hivyo hivyo. Kwao huo ndo ulikuwa mwelekeo mzuri. Lakini haya sasa anayofanya Magufuli, rais wa nchi hii, haya anayopambana nayo usiku na mchana kuondoa majizi haya tuliyoyavumilia kwenye chama chetu, ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisababisha CCM itukanwe na idhalilishwe, basi huu ndio mwelekeo ambao yeye anaona kwamba ndio mwelekeo mbaya. Mimi nadhani kwa kifupi tu ni kwamba CCM imekuwa chama chenye uvumilivu wa hali ya juu. Na nishawahi kusema, naam
Lengai Ole Sabaya, wakati ukieleza kwamba Lazaro Nyalandu ndiye aliyekosa mwelekeo ndio maana ameamua kuikimbia chama pamoja pia na kujivua ubunge, ninyi ili alijawaasiri la kuondokewa kwa kada huyo wenu mashuhuri kabisa?
kaka, narudia kukuambia huyu bwana alikuwa ni tishio yeye, na anaendelea kuzisikia sauti za wezi wengine na wapinga maendeleo wengine wakubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni heshima mbele za Mungu, ni heshima kwa Watanzania kutuondolea majizi ambayo yamekuwa yakiisumbua serikali hii. Watu hawa mimi nilitegemea, mimi naona Nyalandu amechelewa sana, kwa sababu Nyalandu yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba alikwenda Nairobi, walikaa Hilton Hotel na mwenyekiti wa Chadema Mbowe, walizungumza masaa 8 wakizungumzia biashara hii ya yeye kuhama kutoka CCM kwenda Chadema.
Asante sana, nikushukuru sana Lengai Ole Sabaya, kada wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Arusha.
Asante baba.
Ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.